Nitafundisha kitu kinaitwa amri na utii. Haleluya. Amri na utii. Amri ni maelekezo ya Mungu yanayoeleza mapenzi yake. Amri ni maelekezo ya Mungu yanayoeleza mapenzi yake. Utii ni kuitikia kwa vitendo maelekezo hayo. Haleluya. Utii ni kuitikia kwa vitendo maelekezo hayo. Sasa kuna watu wengi leo ambao hawajui namna ya kuitikia mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao. Nisomee kile kitabu cha Zaburi 37 na mstari wa 5. Leo nitafundisha kwa utulivu tu na utaelewa. Amen.
Amen. Amen.
Zaburi 37 mstari wa 5, afu utaruka utaenda wa 7.
Umkabidhi Bwana njia yako,
Mkabidhi Bwana njia yako,
pia umtumaini,
pia umtumaini, naye atafanya.
naye atafanya. Ataitokeza haki yako
Ataitokeza haki yako kama nuru, na hukumu yako kama adhuhuri.
kama nuru, na hukumu yako kama adhuhuri. Mstari wa 7. Ukae kimya mbele za Bwana wa herufi kubwa,
Ukae kimya mbele za Bwana Mungu wako,
nawe umngojee kwa saburi.
Na umngojee kwa zaburi.
Usimkasirikie yeye
Usije ukamkasirikia yeye afanikiwaye katika njia yake,
afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila
wala mtu afanyaye hila usimkasirikie.
usimkasirikie.
Baba, nalibariki neno lako, zungumza nasi katika jina la Yesu. Hapa tunaona kuna maneno mawili, mkabidhi, alafu kuna neno ukae kimya. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukarudia kusoma ule mstari wa 5 ili niende taratibu.
Umkabidhi Bwana wa herufi kubwa njia yako,
Mkabidhi Bwana njia yako.
Pia
Maana yake kabla hujaamka, mkabidhi Bwana kila kitu chako. Mkabidhi Bwana chochote unachokwenda kukifanya. Kabla hujalala, mkabidhi Bwana. Haleluya.
Amen.
Mkabidhi Bwana njia yako.
Amen.
Hili ni neno. Nataka leo tutambue kwamba kila kitu ambacho tunaelezwa kupitia neno lake ni kweli.
Amen.
Kumbe tunakurupukaga, hatukabidhi hata ibada zetu mbele za Bwana. Lakini ashukuriwe Mungu, tunapokuja kwenye madhabahu tunakuta kuna praise and worship.
Hallelujah.
Maana yake tunamkabidhi Bwana ibada yetu ili yeye ashuke akae katikati yetu. Haleluya.
Amen.
Kwa nini tunafanya praise and worship? Kwa sababu Mungu anakaa katikati ya nini?
Ya sifa.
Kwa hiyo kama anakaa katikati ya sifa, inabidi tumsifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana watu wengi wanaojua kwenda mbele za Bwana wameigundua hii siri kwamba tunapaswa kwenda mbele za Bwana tukiwa na sifa zetu.
Amina.
Tukimsifia Mungu ya kwamba yeye matendo yake ni ajabu.
Amina.
Yeye Mungu wetu anatisha kama nini. Napenda ule wimbo wa Roma nasema, mwambieni Mungu matendo yako yanatisha kama nini.
Tukuzeni sifa zake Mungu mkuu.
Huu wimbo ulikuwa ukiimba nilikuwa nasikia bubujiko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani kuna nyimbo inamleta Mungu katikati yako.
Amina.
Kuna nyimbo inaweza ikakuganga moyo wako ulio katika hali ya kuvuja damu.
Maana Biblia imetuasa mapema, linda moyo wako kuliko chochote ulindacho. Maana ndani ya moyo wako ndimo kwenye chemichemi za uzima.
Amen.
Uzima umo kwenye moyo wako.
Amen.
Sasa kama uzima unaishi kwenye moyo, sasa moyo ukiwa na plasta, sinakuwa kuna vitu utavikosa.
Yes. Kabisa kabisa.
Unaukaribia umauti. Unalikaribia jeneza lako. Haleluya.
Amen.
Ni wakati wa kujilinda, kujihadhari.
Amina kubwa. Amen.
Nini Mungu anazungumza na sisi kupitia neno lake?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Anasema mkabidhi Bwana njia zako. Nini? Kwa nini tumkabidhi? Kwa sababu ameshatupa angalizo kwamba angalia unakokwenda, usikutane na mtu akakujeruhi.
Amen.
Angalia matamko watu wanaokutamkia, wasije wakaingiza jambo ambalo litavuruga kile ambacho umekibeba.
Amina.
Kuna mtu anaweza kuja kwako asubuhi akakwambia jambo likakuharibia siku yako nzima, ukakosa amani. Haleluya.
Amen.
Jihadhari na watu kama hao.
Kabisa.
Mtu asiharibu siku yako. Kuna mtu anaweza kukupigia simu. I say, mi kuna dada mmoja aliwahi kunipigia simu siku moja. Akaniambia, mtumishi uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Njoo mara moja. Nimemuona baba kwenye hii baa yuko na mwanamke.
I say.
Sasa kwanza nikashtuka kwanza. Yuko baa na mwanamke, sio guest. Akasema yuko baa na mwanamke. Nikamuuliza, huyo ni mtumishi au sio mtumishi? Akasema ni mtumishi. Sasa maana ya mtumishi ni nini?
Yes.
Ni kutumikia watu.
Amen.
Sasa akae wapi kuongea naye? Haleluya.
Point.
Hapo alipo kuna watu, hakuna watu, hakuna watu. Kuna watu wachache tu. Nikamwambia sina wewe upo Basi muache aongee.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Unaushinda ubaya kwa wema.
Kabisa.
Mtu asikuharibie siku yako.
Amen.
Shetani tunapoambiwa ni mjanja kama simba angurumae, akimtafuta mtu ammeze, ni kama hiyo. Haleluya.
Kabisa kabisa.
Sasa ningekuwa ni mwanamke wa Kiswahili, sijui wa Kiswahili, sijui mwanamke wa mtaani, ningetoka Au asiye na ufahamu.
au asiye na ufahamu. Yes.
Tayari ningefunga kanga yangu moja hivi fundo, naenda afu unamkuta ndio yuko na mtoto wa shangazi yake. Chekishia jinsi utakavyopata aibu. Alafu utaanza kuvurugikiwa wewe.
Kabisa.
Na wanaume waga sometimes zimepanda na zinashuka. Haleluya.
Amen.
Umkute sasa huyo wakati huo ametuliza kichaa chake. Haleluya.
Amen.
Unaharibikiwa.
Kabisa.
Mkabidhi Bwana njia zako.
Amen.
Njia zako ukimkabidhi Bwana, yeye atazitengeneza.
Amina.
Hata adui zako anasema atakupatanisha nao.
Amina kabisa.
Watu wengi ili andiko wanafikiri kwamba yani utakutana naye alafu mtaelewana sijui. Hapana, maana yake ni kwamba chochote atakachoongea wewe tayari umeshagundua ila zake.
Amen.
Maana tumeambiwa tuzigundue ila za nani?
Za shetani.
Za shetani. Haleluya.
Amen.
Lazima tumkabidhi Bwana nini? Njia zetu.
Njia zetu.
Popote ulipo, mwambie Bwana nakabidhi njia zangu.
Bwana nakabidhi njia zangu.
Lolote unalolifanya, mwambie Bwana nakabidhi njia zangu.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Na Bwana ataonekana. Haleluya.
Amina. Amina kubwa.
Tumkabidhi Bwana njia zetu. Tuache kukabidhi wachawi, waganga wa kienyeji mambo yetu.
Kabisa kabisa.
Watu ambao hawana faida kwako. Wanakula hela zako tu. Lakini ukimletea Yesu kuna faida.
Amen.
Anasema kwanza utapata maradufu. Sio maradufu tu, utapata uzima na amani.
Amen.
Kuna zaidi ya amani?
Hakuna.
Ukiwa na amani kuna kufa mapema?
Hakuna.
Si moyo utakuwa umeuwekea ulinzi.
Amen.
Ndio maana akasema Moyo wako ulinde. Weka walinzi kwenye moyo wako.
Amen.
Usikubali waviziao wakuchue huo moyo. Haleluya.
Amen.
Unalala usiku huna amani. Saizi sijui labda pale Mwanza kwenye ile hoteli kuna mdada mzuri. Haleluya. Ndio mawazo tulionayo, hatunaga mawazo mengine.
Amen. Ni kweli kabisa.
Hatumtafakari Bwana. Hatumkabidhi Mungu njia zetu. Saizi sijui mbona hajapokea simu, kachelewa. Mama Veda. Haleluya.
Amen.
Mbona saizi apokee simu, amechelewa kupokea simu yangu, labda yuko na mtu. Hayo ndio mawazo. Linda moyo. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Ukilinda moyo utaamka uso wako ukiwa na furaha.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ehe.
Umkabidhi Bwana njia yako.
Ehe.
Pia umtumaini naye atafanya.
Umtumaini naye atafanya.
Amen, amen.
Atafanya nini kwenye maisha yako? Una uhitaji gani?
Yes.
Anasema ukishamkabidhi naye atafanya.
Yes.
Atafanya nini?
Amen.
Vilivyopungua, vilivyopotea, vilivyoibiwa, vilivyoliwa, yeye atafanya.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Ehe.
Anasema ataitokeza haki yako
Ataitokeza haki yako kama nuru.
kama nuru.
Haleluya.
Amen.
Ataitokeza haki yako.
Amen.
Kuna watu mmepoteza haki zenu, heza za uzaliwa wa kwanza kwenye maisha yako. Kuna watu mmepoteza haki zenu, mmeibiwa mali zenu, mmepoteza kibali, mmepoteza nuru.
Yes,
Haleluya. Anasemaje hapo?
Ataitokeza haki yako kama nuru.
Haleluya.
Amen.
Ataitokeza haki yako kama nuru. Nuru ikiwa juu yako, hakuna giza litaingia.
Amen.
Nuru ikiwa juu yako, haki zako zitakutokeza bila sababu.
Zitaonekana. Amen. Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Utajisikia tu raha. Haleluya.
Amen.
Raha kupendwa na yeye Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Utajisikia raha. Yes. Haleluya.
Amina nene.
Yaani nyimbo zingine zinaimba za kidunia, lakini wewe unasikia kama walikuwa wanamwimbia Yesu.
Amen.
Raha kupendwa na wewe Yesu.
Amen.
Si ni raha?
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Yaani nuru ikikuzukia ghafla, tukio lolote lililo mbele yako, yaani wewe utaliona ni simple tu.
Yes.
Haleluya.
Amina kubwa.
Ehe.
Anasema ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri.
Na hukumu yako kama asubuhi. Yaani utajisikia kama kuna kitu kilifunga moyo wako kikawa kama apizo kwenye maisha yako. Utashangaa kinatoweka na Mungu anaingia katikati yako.
Amen. Asante Bwana.
Haleluya.
Amen.
Na hukumu yako itaondoka mara.
Amen.
Kuna watu mnatembea mkiwa mmejihukumu. Nimetoa mimba 3. Kila siku ukija unatubia hiyo hiyo dhambi. Humwamini Mungu aliyosema kupitia ni Yeremia 1:18.
Yes.
Dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, nami nitazisafisha na kuwa nyeupe kama theluji.
Amen.
Sasa kama umetubu alafu kila saa unarudia rudia kutubia hiyo dhambi, ina maana bado hujakamilishwa. Ndio tuko hapa kukukamilisha. Haleluya.
Amen.
Mwambie Bwana, kila dhamira iliyo mbaya kwenye maisha yangu iondoke katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Anasema pia, anasema na hukumu yako kama adhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana.
Ukae kimya ubarikiwe. Ukae kimya mbele za Bwana ubarikiwe. Ehe.
Nawe umngojee kwa saburi.
Na umngojee kwa saburi. Ukae kimya mbele za Bwana.
Yes.
Usiwe mtu wa maneno mengi bila vitendo. Ukae kimya mbele za Bwana. Leo kuna watu Wakija mbele za Bwana ni kama wanapigana na Mungu. Hajui namna kwenda mbele za Bwana. Mungu hataki makelele. Mungu hataki fujo. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nikienda mara kwa mara Ifakara kipindi baba yangu anaumwa kabla hajatwaliwa na Bwana. Shangazi zangu wale wakiomba Bwana taratibu.
Hallelujah.
Sasa mimi nishazoea, Baba, katika jina la Yesu tunakuita mfalme, acha nguvu zako zishuke, acha ushuke katikati yetu. Yani nikaanza kujifunza kitu.
Amen.
Kila jambo unaloliona kwa macho yako liwe darasa.
Amen.
Nikarudi nyuma nikaanza kujiuliza, hivi Mungu anasikiaga maombi yangu au Mungu anasikia maombi ya shangazi na baba na ndugu zangu? Haleluya.
Amen.
Kumbe kuna wakati Mungu anataka utulivu.
Amen.
Alafu wakati unaomba kuna kitu utaanza kukiona. Haleluya.
Amen.
Sasa tukiomba bila mpangilio tutajikuta tunapotea njiani. Maana hujui ulikotokea na unakoelekea. Kwa sababu umeshavunja na kuharibu na kuteketeza na kuangamiza, alafu tena unamuinua tena na kuambia na kukamata na kuvuta na shika panga na kukata na kukata vipande vipande. Hujamaliza unasema na kushika wewe sasa na kuburuza. Sasa ulishamkata, ulishamvunja vunja, ulishamharibu kila kona, alafu unamburuza. Haleluya. Hatuna mpangilio.
Ni kweli kabisa.
Nikajua Mungu wetu anatamani tujue namna ya kwenda mbele zake.
Point. Yes. Amen.
Anatamani tujue namna ya kumuita.
Yeah.
Maana yeye anaitika iwapo tutamuita kwa utulivu na tukiwa katika kimya.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu, mimi niliwapa habari yangu moja. Nilipita katika hali fulani ngumu ambayo siwezi kuielezea. Kwa sababu nikimwangalia Margaret naona kama nitamvunja moyo. Sijui unanielewa?
Yes.
Nisikilize, haleluya.
Amen.
Nitamvunja moyo. Kama mama anapita katika hili pito na analia, sasa mimi nani atanivuta? Nani atanitupia kamba ili niweze kutoka? Nani ataniingiza kwenye maji yanapotibuliwa? Haleluya. Nani ataniambia jitwike godoro lako uende? Kama yeye mwenyewe yuko kwenye mzigo mzito namna hii. Tunapita pagumu. Ndio maana wakati mwingine tuambie ukweli, mtuombee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtusaidie kuingia mbele za Bwana kwa ajili yetu. Na sisi pia ni watu, tukitoka hapa na kuwa si huyu. Haleluya. Kwa hiyo kuna nyakati tunawahitaji.
Yes.
Amen.
Amen.
Njia zetu, mapito yetu, hali tunazozunguka nazo, tunavyoishi mtaani kwetu, tunaonekanaje, tunajulikanaje?
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Sasa ninapopita katika hali ngumu, lazima mtushike mkono. Haleluya.
Amina kabisa.
Mtuinue.
Yeah.
Wakati ninalia, natamani nimwambie mtu, sina wa kumwambia. Katika utulivu nikasikia ule wimbo unaimba. Ndio maana nakuambia utulivu una mambo mengi.
Yes, amen.
Unaweza ukakupa mazuri au unaweza ukakupa mabaya. Kuna mtu anaweza akatulia akaanza kusikia vitu vingine vikampeleka kulingana na akili yako ilivyokuwa inawaza. Kama ulikuwa unawaza mwanaume, lazima akili yako itakupeleka kwa mwanaume. Sio kwenda katika ulimwengu wako. Mwili utaanza kusumbua. Utasikia kabisa unawashwa tu.
Hey.
Utoke.
Uende. Sasa si bora uwaze mambo ya uwepo wa Bwana.
Amen.
Ndio maana anasema uweponi mwako
nikae nawe.
Haleluya. Tukae uweponi mwake ili kuna mawazo yakija yanaondolewa.
Amina kubwa.
na ile Nguvu ya Mungu katikati yake.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo wakati napita na waza, Ndio ule wimbo ulikuja.
Yes. Haleluya.
Ule haleluya Bwana. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya
Haleluya Bwana.
Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya.
Haleluya Bwana.
Hakuna mtakatifu kama wewe. Hakuna mwenye uweza kama wako. Siku zote nitakuinua Bwana, kwa kuwa unastahili. Mimi nakwambia, machozi, makamasi katika ukimya.
Yes.
Mungu akashuka, akanihudumia yeye.
Amen.
Ile hali ikaondoka.
Hallelujah.
Furaha ikaingia.
Yes,
nikajimimina ndani ya masaa mawili. Kukawa na tofauti ndani yangu.
Thank you,
Majeraha niliyokuwa nayo, plasta zilizokuwa kwenye moyo wangu zikaanza kuondolewa taratibu.
Thank you, Jesus.
Wakati wimbo unaimba, ndipo alipokuwa anapitisha dawa katika moyo.
Amen.
Nikaanza kuona utofauti unaingia ndani yangu. Ushonaji uko kwa Mungu peke yake.
Amen.
Hakuna mwanadamu anaweza kugusa moyo isipokuwa ni Mungu peke yake.
Amen. Amen. Amen.
Hakuna jibu, jibu ni kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana akasema msalaba ndio asili ya wema, nitatua mzigo wapo, nina uzima,
Furaha daima, njooni kafurahini papo.
Haleluya. Hakuna msaada, ni kwa Yesu.
Amen.
Umeona jinsi plasta zilivyoondoka kwenye moyo wako.
Hallelujah.
Unaona jinsi furaha ilivyoingia kwako. Unakumbuka hata ulivyokuja, jinsi ulivyokuja na hali mbaya.
Yes.
Si ile hali mbaya imeshaondoka Yule mtoto alivyokuwa na kuboaboa, si imeondoka hiyo.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Lazima tumwambie Bwana asante.
Amen. Anaendelea kusema, ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie
Usimkasirikie
yeye afanikiwaye
yeye afanikiwaye katika njia yake,
katika njia yake, wala mtu afanyaye hila.
Wala mtu afanyaye hila.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Usimkasirikie Mungu.
Amen.
Usimvimbie Mungu na kumziria eti kwa sababu amechelewa.
Kabisa.
Ijapo kawia, ingoje.
Ingoje.
Habakuki 2:3 anasema ijapo kawia ingoje, itakujilia kwa upesi iwapo utamaanisha mbele zake.
Ingoje. Amen. Woo. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima uamini ya kwamba Mungu ni Mungu wa haki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende unifungulie kile kitabu cha Kutoka 2, Kutoka 20.
Amen. Kutoka 20 mstari wake
Wapi? Anza wa kwanza.
Amen. Mungu akanena maneno haya yote akasema.
Anza mstari wa kwanza.
Kutoka 20:1. Mungu akanena
Mungu akanena maneno hayo yote akasema,
maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana wa herufi kubwa,
mimi Bwana Mungu mwenyewe, Mungu wako
Mungu wako, niliyekutoa katika nchi ya Misri.
Na hiyo Mungu imeandikwa na herufi kubwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nataka tuone jinsi amri tulizoambiwa na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila amri tutaitazama kwa undani kidogo.
Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Lazima tumuone Mungu katikati yetu.
Amen.
Unapotenda dhambi ukweli unaujua kwamba hapa natenda dhambi.
Mm-hmm.
Hii ni nyekundu ni nyekundu, na hii ni nyeupe ni nyeupe.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Anza hapo moja, anasemaje?
Mungu akanena maneno haya yote akasema.
Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi
Mimi ni Bwana Mungu.
ni Bwana Mungu.
Ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Ehe. Niliyekutoa katika nchi ya Misri,
katika nyumba ya utumwa.
Katika nyumba ya utumwa.
Usiwe na miungu mingine
Sikiliza amri ya Mungu, anasema usiwe na miungu mingine Mungu ana wivu.
ila mimi. Amen.
Mungu hataki michanganyo.
Kabisa.
Anasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Thank you, Jesus.
Tumekuja hapa ili tuondoe hiyo miungu tunayoitumia kwenye maisha yetu, ili tumwabudu Mungu peke yake.
Woo! Yeah. Ifutike kabisa kwenye maisha yetu.
Haleluya. Miungu, tusiwe na miungu mingine.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Leo kuna miungu watu wanataka kuabudiwa, wanataka kupewa heshima zaidi ya Mungu.
Eh. Mm. Ah. Ah.
Yaani mimi kama kuhani kwenye madhabahu nataka nyinyi wote mnione mimi ni Mungu kwenye maisha yenu.
Ah, I say.
Tutafika.
Haiwezekani.
Alafu nafasi ya Mungu tumwachie nani?
Mm.
Ubarikiwe kipenzi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu nafasi ya Mungu tunaiweka wapi? Iwapo ninyi mkinichukulia mimi kuwa Mungu. Haleluya. Kuna mtu moyo wake unasema kuna siku ulituambia baba ni kama Mungu kwenye maisha yetu. Ni kweli nilisema. Kwa nini nilisema? Nilikuwa na kufundisha kwamba chochote kuhani anachotamka kwako ni Mungu kasema kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Maana Mungu hashuki, ila anamtumia mtumishi wake. Ndio maana yule tajiri kule chini akimwangalia Lazaro anamwambia, Lazaro, hebu nipe maji hata na mimi niburudike koo langu.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Mwisho akasema, jamani, naomba utume kwa ndugu zangu ili wasije wakafika huku niliko.
Mm. Kabisa.
Jinsi mateso yaliyoko huku, sitamani ndugu zangu wafike. Neno alilolipokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu akamwambia, wako manabii kule, wasipowasikiliza wao, hata tukishuka sisi hawawezi kutusikiliza.
Ah, hey. Kabisa, kabisa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi ni Mungu kwenu tunapotamka haya.
Yes.
Lakini Mungu anabaki kuwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Maneno tunayoyatamka kwenye madhabahu ni Mungu ametamka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana Mungu hataki kujichanganya.
Mm.
Hataki ujichanganye.
Yes.
Anasema mimi ni Mungu, usiabudu miungu mingine.
Mingine. Mm.
Watu wengi tumekuwa tukipelekwa kwenye makaburi kufanya mitambiko, kuwaita mababu zetu, ile ni miungu.
Kabisa.
Kwamba ili akusaidie ukitoka pale kazi zako zinyooke. Haleluya, tutoke huko katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mungu hataki michanganyo.
Kabisa.
Tulidanganywa pasipo kujua.
Mm.
Asubuhi mtu anaamka, yule kuhani wenu ambaye anaongoza wa mila na ukoo, kwanza anatangulia, sio anafanya nini nini, anaweka maji mdomoni, anaweza akapuliza puliza puliza, eti ndio sijui ndio nini nini. Haleluya, hivyo hivyo. Amen.
Amen.
Kulingana na kabila lako.
Amen.
Hiyo ni miungu.
Amen.
Anasema msiabudu miungu mingine.
Mm. Miungu mingine.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ila mimi.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Usijifanyie Sanamu ya kuchonga,
wala mfano wa kitu chochote,
wala mfano wa kitu chochote
kilicho juu mbinguni.
Kilicho wapi?
Juu mbinguni.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Wala kilicho chini duniani.
Anasemaje? Usije ukachonga Mungu mwingine ukamfananisha labda na anga lilivyo. Usije ukachonga ukamfananisha na haya mawingu yalivyo. Wala kilicho chini ardhini. Yaani usimfananishe Mungu na hicho kitu. Ni agizo la Magdalena.
Ni agizo la Bwana.
Ni agizo la Mungu.
Yes, amen.
Watu wengi tumeshindwa kumwabudu Mungu wa kweli kwa sababu tuna visanamu vyetu nyumbani.
Yes. I say.
Tumetoka kwa Yesu. Sasa tunaabudu vitu vingine. Anasema msichonge kitu chochote kukifananisha na Mungu, iwe angani au ardhini au chini ya ardhi.
Amen.
Ehe.
Anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilichoko chini duniani,
Wala kilichoko chini duniani,
wala kilicho majini,
wala kilicho wapi?
Majini.
Yaani ukachonga sanamu lako kama samaki ukamwabudu. Hiyo ni chukizo kwa nani?
Kwa Bwana.
Mungu. Usije ukachonga sanamu yako kuifananisha na bahari ndio uiabudu. Tumeona katika dini za wengine mbalimbali ikiwemo Wahindi. Wahindi wanaabudu vitu vingi sana ikiwemo nyoka, ikiwemo tembo, ikiwemo jiwe fulani hivi wanaliweka pale wanaliabudu, ikiwemo tembo wanamwabudu, ikiwemo sanamu ina mikono mingi wanaiabudu.
kabisa, ng'ombe,
Haleluya. Anasema msiabudu hata kilichoko ndani chini ya bahari.
Amen.
Ehe.
Anasema wala kilicho majini chini ya dunia,
Wala kilicho majini chini ya dunia.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Haleluya.
Amen.
Amesema tusifanyaje?
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Tusisujudu kwenye kitu chochote ambacho kimewekwa mbele yako mfano wa Mungu. Wala usisujudu wala kukitumikia. Ukapeleka sadaka yako hapo. Huyo sio Mungu.
Amen.
Ni Mungu mwenye wivu anatuambia sisi tusisubutu kuvisujudia.
Amen.
Ehe.
Anasema kwa kuwa mimi
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako
Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Ni Mungu mwenye nini?
Ni Mungu mwenye wivu. Amen.
Nikasema si ni yeye?
Yeye mwenyewe mwenye wivu.
Ni Mungu Usipapoteze hapo. Walawi 19:4.
Amen. Mstari wake wa 4 inasema, msigeuke kuandama sanamu.
Msigeuke kuandama sanamu.
Wala msijifanyizie miungu.
Wala msijifanyizie nini?
Miungu.
Ehe.
Ya kusubu,
Ya kusubu, ya kuchongwa.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu, najitosheleza.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ehe, Walawi hiyo hiyo 26 mstari wa kwanza anasemaje?
Amen. 26:1.
Tuko kwenye amri na utii.
Msifanye sanamu yoyote.
Msifanye sanamu yoyote.
Wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga.
Wala msijisimamishie sanamu ya kuchongwa.
Wala mnara.
Wala mnara.
Wala msiweke jiwe lolote.
Wala msiweke jiwe lolote
lililochorwa katika nchi yenu.
Lililochorwa wapi?
Katika nchi yenu, ili ufanyaje?
ili kulisujudia,
Uliabudu, ili ulisujudie, ili ulifanye ndio madhabahu yako ya kumwabudu Mungu. Amekataa.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Kwa nini tujitese wakati neno la Mungu limeshatukataza? Tusikubali. Mstari wa 30 hapo anasemaje? Hapo hapo 30.
Hapa hapa Walawi 26:30. Anaendelea kusema
Nami nitapaharibu mahali penu
palipoinuka,
palipoinuka,
na kuziangusha sanamu zenu,
na kuziangusha sanamu zenu za jua,
za jua, nami nitaitupa mizoga,
na mimi Mungu nitaitupa mizoga yenu juu
yenu juu, ya mizoga ya sanamu zenu.
Mstari wa 5. Asema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako,
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
ni Mungu mwenye wivu, Na wapatiliza,
na wapatiliza
wana maovu ya baba zao,
maovu ya baba zao, hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
hata kizazi cha tatu, na cha nne, cha wanichukiao, Nami na warehema elfu elfu,
Na mimi Mungu na warehemu maelfu elfu Haleluya.
wanipendao. Amina.
Ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa kila ulicho nacho, anasema yeye ataturehemu. Haleluya.
Amen.
Neno liko wazi
kabisa. Anasema nami na warehema elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Na kuzishika amri zangu.
Amina nene.
Ukishika amri za Mungu, rehema za Bwana utatembea nazo.
Amen.
Ni rehema za Bwana kwamba hatuangamii. Kama hatuangamii, kinachotuangamiza ni nini? Magonjwa. Kinachotuangamiza hofu. Kinachotufanya tufe mashaka, wasiwasi, Roho ya kutokujitambua.
Kabisa. I say.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima tumwabudu Mungu katika roho zetu.
Mstari wa 7. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Haleluya. Anasema yeye Mungu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Haleluya.
Amen.
Anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Watu wengi tumeona kama haki ya Mungu ni style. Yaani jambo dogo hata la uongo. Unaposema haki ya Mungu, kidole chako kikifanya hivi kinaenda wapi?
Kinaenda juu.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Yes.
Kwa sababu gani? Amesema hatuwezi tusichonge kitu chochote mfano wake kilicho juu wala kilicho chini wala ndani ya bahari kukifananisha na Mungu. Sasa unaposema haki ya Mungu vile sijafanya na umefanya, nini kinatokea? Biblia inasema na watu wote waseme nini? Amina. Huyo mtu anastahili kufa.
I say.
Haleluya.
Amen.
Tunachotakiwa kufanya, tulitaje jina la Bwana pale linapotakiwa kutajwa.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Sio kila mahali jina la Bwana utalichezea kimzamzaa. Kuna watu leo wanalichezea jina la Yesu kwa kukaa kwenye midahalo. Unajua nao hii midahalo tuiangalie vizuri. Haya mashindano, sijui dini nyingine na dini nyingine, Wakristo na dini nyingine. Kuna wakati ule ni mzaha, Mungu hapendi. Haleluya. Ni chukizo kwa Bwana. Pamoja kwamba tunamtukuza Mungu katikati yao, lakini kuna vitu vingine tumwangalie Mungu. Haleluya. Amesema tusilitaje bure jina la Bwana Mungu wetu. Pahali ambapo hapastahili kutajwa, nyamaza kimya.
Alafu Mungu atajitukuza.
Amen.
Mungu atajitwalia utukufu kwako. Nalipenda kuna neno Yesu anapenda kulitumia, akasema mnapofika mahali popote msijiulize mtasema nini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utashangaa tu kinywa chako kinafunguka na unasema.
Woo! Amen.
Mimi kuna wakati kuna mtu anaweza kaniuliza kitu, alafu nikakosa hata cha kumjibu, nikanyamaza tu, akaendelea kuongea, alafu kuna kapointi ataongea, ndipo kinywa changu kitafunguka.
Mina kubwa.
Haleluya. Usiwe na haraka kulitamka jina la Yesu.
Amen.
Litaje mahali panapohusika, usijihesabie dhambi bure. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Haleluya.
Amen.
Nampenda Mungu kupitia Mwanzo 4 ile sura 25, wakati huyu bibie Hawa alipopata mtoto mwingine badala ya Habili, alianza kumtukuza Mungu hapo, na jina la Bwana likaanza kutamkwa kuanzia hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema Bwana amenipa mtoto mwingine mahali pa Habili.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hebu ipasome hapa, anasemaje?
Anasema Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanamume,
Ehe. Akazaa mtoto mwanaume,
akamwita jina lake Seti,
akamwita jina la mtoto huyo Seti, maana alisema
maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine.
Palikuwa pamenyamaza kimya, si kwamba Mungu hakuwepo. Hawa mwenyewe akasema Mungu amenipa mtoto mwingine mahali pa Habili,
mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua.
Kwa sababu Habili alimuua.
Kwa sababu Kaini alimuua Habili. Seti naye akazaa mwana akamwita jina lake Henoshi.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaanza kuona mahali ambapo Mungu anatukuzwa ni sehemu ambapo kuna utukufu wake.
Amen.
Kuna jambo la tofauti limetokea, lazima tumtukuze Mungu kwa kumaanisha, maana yeye ni Yahweh.
Amen. Woo! Yes.
Haleluya.
Amen.
Tunamwambia wewe ni Yahweh, mahali ambapo utukufu wake umeshuka.
Amina kubwa. Yeah.
Katikati ya ukimya, Mariamu anaambiwa hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi mjakazi wake.
Amen.
Mariamu alishtuka. Haleluya.
Amen.
Tumtaje Mungu wakati sehemu sahihi.
Amina kabisa. Amen.
Ehe, endelea kule kwetu.
Kule kwenye Kutoka.
Yes.
Anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ikumbuke siku ya Sabato na uinini?
Uitakase.
Ehe.
Siku ya sita fanya kazi,
Siku ya sita fanya kazi, fanya mambo yako yote.
utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba,
Lakini mwambie jirani, lakini siku ya saba.
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana wa herufi kubwa, Mungu wako.
Haleluya.
Amen.
Hii ni amri tumepewa na Bwana. Musa anaambiwa kwamba siku ya Sabato ni siku ya kutakaswa, ni siku yake, ni siku ya kupumzika.
Amen. Amen.
Sasa hapa kwenye Sabato kumekuwa na vita. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanajiita wa Sabato. Imekuwa ni kazi ngumu kuamua hii kesi. Ni Mungu mwenyewe aingilie kati.
Yes.
Kwa sababu wao wanasema Jumamosi ndio Sabato. Haleluya.
Amen.
Na sisi tunaabudu Jumapili sio Sabato ya Bwana. Ila Sabato ni Jumamosi. Sasa nikuulize jambo. Siku zilitoka wapi? Si ni Mungu aliziweka?
Yes.
Na alisema tumwabudu. Hivi Mungu anaabudiwa kwa siku au Mungu anaabudiwa kila siku?
Kila siku.
Sasa kama Mungu anaabudiwa kila siku, tunaposema kwamba siku ya Sabato ni siku moja tu, hauoni kama tunapoteza kile kitu cha kiungu ndani ya maisha yetu?
Kabisa.
Tunashindania nini wakati tunatakiwa tumwabudu Bwana kila wakati, kila saa?
Amen.
Tunatakiwa tumwabudu Bwana. Haleluya.
Amen.
Siku ya Sabato ni ipi? Tusipike.
Haiwezekani.
Yesu aliivunja hiyo. Akauliza, je, punda wako ametumbukia, hutaacha kumwokoa kwa sababu ni siku ya Sabato?
Never.
Yesu akaingia hekaluni, akamponya mama aliyepindana mgongo, akamwekea mikono, akamfungua. Wakaanza kulalamika, inawezekanaje kuponya siku ya Sabato? Akauliza, kama Mungu yupo hapa, nisiponye kwa sababu ni siku ya Sabato? Maana ya Sabato ni nini? Si ni kumwabudu Mungu?
Yes.
Kama ni kumwabudu Mungu, si ni matendo yake yadhihirike katikati ya Sabato?
Amen. Amen.
Sasa tunawezaje kupingana na maandiko? Haleluya.
Amen.
Lazima tutambue kwamba vita hivi ni Mafarisayo tunashindana nao.
Kabisa.
Tusipokuwa na akili.
Kabisa.
Haleluya.
Yes.
Maana Mafarisayo wapo kila kona. Tutapotoka. Tumwabudu Bwana katika roho na kweli.
Amen.
Dini iliyo safi ni ipi?
Matendo mema.
Eh?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umesemaje?
Matendo mema.
Haleluya.
Amen.
Tunatakiwa tumuhubiri Kristo wa kweli, yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yetu.
Amen.
Tutamke juu ya udhihirisho wake.
Amen.
Tutamke juu ya matendo yake.
Woo!
Tutamke ya kwamba hakuna Mungu mwingine zaidi ya Mungu huyu tunayemwabudu kwenye madhabahu hii.
Yeah. Kabisa. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Madhabahu ya kweli haijitetei.
Amina kubwa.
Mungu ndo anaitetea.
Amen.
Kuna mtu anakuambia, mimi nikamwambia kijana mmoja alipita ofisini nauza vitu vyake. Nikamuita njoo, namjuaga anauza, ubarikiwe kipenzi. Nikamwambia njoo kijana wangu, nataka kununua ya nani. Amevaa smart akaja. Akaniambia leo ni Sabato, siwezi kuuza, maana ndivyo neno linavyotukataza.
Hey.
Nikashtuka. Nikasema mzigo unao, mimi hela ninao, nataka kununua. Sabato imeingiaje hapo kwenye kuuza na kununua? Ni mapumziko ya Bwana. Sawa. Lakini umepita na vitu vyako, ulipita navyo vya nini? Kwani hukuviacha nyumbani? Haleluya.
Amen. Amen.
Mafundisho. Tunafundishwa nini? Tumebeba nini? Tunatembea na nini? Haleluya.
Yes.
Leo watu tumekuwa kama wachawi, waganga wa kienyeji. Tunatembea tuna mawe, tunatembea tuna chumvi, tunatembea tuna mafuta, tunatembea tuna asali, tunatembea tuna sukari, tunatembea tuna maji ya ubavuni mwa Yesu.
Hey. I say.
Ndivyo tunavyotembea sasa hivi. Ndio mwisho umefika huu. Mwenye macho na atazame
Amen.
yale Roho anayoyaambia makanisa. Katika makanisa hayo saba, upo kwenye kanisa lipi?
Hey, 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 hey.
Na yote ukisimama unahisi kuna kweli ya Mungu. Angalia usije ukazani umesimama kumbe umeanguka.
I say.
Mwambie Bwana, nipe macho ya kuona.
Bwana nipe macho ya kuona.
Tena nifundishe kuona.
Tena nifundishe kuona, e Bwana.
Haleluya.
Amen.
Tunakoelekea pabaya.
Kabisa.
Mwamini Mungu, waaminini manabii wake, mtafanikiwa.
Hallelujah.
Lakini huyo nabii ni nabii gani? Anatamka nini juu yako?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Si kila neno linalokuja kwako ni la Bwana.
Amani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amani ni wapayo, sivyo ulimwengu utoavyo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mwambie Bwana nipe macho.
Bwana nipe macho.
Dini ziko nyingi na Makanisa yako fire fire.
Kabisa.
Na utukufu unashuka. Lakini uko sehemu sahihi. Haleluya.
Amen.
Sabato ni siku ya Bwana. Tuiabudu, tuitakase, kwa sababu ni siku ya kumwambia Bwana niko hapa. Asante kwa uumbaji wako. Kama Mungu mwenyewe alistarehe, sisi tunapaswa kufanyaje? Kustarehe Haleluya.
Kustarehe kabisa. Amen.
Rudia hapo kwenye Sabato.
Mstari wa 8. 20 mstari wa 8. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku ya sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana wa herufi kubwa Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana wa herufi kubwa alifanya mbingu na nchi, na siku ya saba na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana wa herufi kubwa akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Haleluya.
Amen.
Kumbukumbu 4:16 nasema japo stoki.
Amen.
Kumbukumbu 4:16 nasema.
Amen. Anasema msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanaume au mwanamke, mfano wa mnyama yoyote aliye duniani, au mfano wa ndege yoyote arukaye mbinguni, na mfano wa kitu chochote kitambaacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yoyote aliye majini chini ya nchi. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota na jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu.
Haleluya.
Na kuvitumikia.
Hebu rudia.
Amen.
Naomba unisikilize. Hiyo sehemu niliiruka. Nilitamani tuisikie kwa makini.
Amen.
Tuko kwenye haki, amri. Haleluya.
Amen.
Na utii. Mungu anazungumza na sisi nini kupitia neno lake?
Amen.
Kwenye eneo la sanamu, jinsi ya kuabudu. Mungu anazungumza nini hapo?
Amen. Msije mkajiharibu nafsi zenu.
Msije mkajiharibu nafsi zenu.
Mkajifanyia sanamu ya kuchonga.
Mkajifanyia sanamu ya kuchongwa, ikiwemo siku hizi ambazo Sabato tunapigiwa kelele na vitu vingine vinatuharibikia hapa katikati. Haleluya.
Amen.
Msije mkaviabudu.
Anasema mkajifanyia sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote.
Mfano wa sura yoyote.
Mfano wa mwanaume au mwanamke.
Mfano wa hiyo sanamu ukawa ni mfano wa picha ya mwanamke, au mfano wa hiyo sanamu ikawa na picha ya mwanaume. Bikira Maria yule tunapopiga magoti pale anafanya nini? Tusije tukafa kwa laana kutoka kwa Mungu. Msijifanyie picha yoyote. Picha. Imagine. Picha yoyote.
Say.
Mfano.
I say.
Kuimagination yoyote.
Yes.
Ukaweka mfano wa picha ya mwanamke Au kaweka mfano wa picha ya mwanaume. Nalipenda hili neno. Ehe.
Mstari wa 17. Mfano wa mnyama yoyote aliye duniani,
Mfano wa mnyama yoyote, iwe nyoka, iwe tembo, iwe fisi, mnyama yoyote,
au mfano wa ndege yoyote arukaye mbinguni,
au mfano wa ndege yoyote, iwe ni tai, iwe ni njiwa, usifananishe na Mungu.
au Amen.
Si ndio? Kuna watu wanaweza wakasema tunaweza kufananisha kama tai, maana Mungu amesema atarejesha ujana wetu kama tai. Hili ni neno la Mungu. Kwa hiyo nikimchora tai hapa naweza kumwabudu, maana Mungu kasema hata ujana wetu unaweza kurejeshwa kama tai. Nikipiga magoti kwa huyu tai, basi kuna nguvu ya ujana itaingia kwangu na mimi nitabaki. Hatujapona. Haleluya.
Amen.
Wala mfano wa ndege yoyote.
Au mfano wa kitu chochote kitambaacho juu ya ardhi,
Au mfano wa kitu chochote kinachotambaa chini ya ardhi, ikiwemo nyoka.
au mfano wa samaki yoyote aliye majini.
Mfano wa samaki yoyote ambaye yuko majini, tusimfananishe Mungu na hicho kitu.
Tena usije ukainua macho yako
Wala usije ukafungua macho yako ukayainua hata mbinguni.
hata mbinguni, na ulionapo jua
Na unapoliona jua na mwezi na nyota na jeshi la mbinguni lote pia.
na mwezi na nyota na jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu.
Haleluya. Ukaanza kufatiza maserufi, makerubi, jinsi ule mpangilio ulivyo mbinguni ulivyoandikwa kwenye Biblia, ukavitengeneza, ukaviweka hapo, ukaanza kuabudu wazee 24 pamoja na meza walivyokaa, ukaanza kuabudu. Ni chukizo kwa Bwana.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Hakuna hiyo.
Amen.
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 Tumekatazwa.
Amen.
Ni katazo kutoka mbinguni.
Thank you, Jesus.
Tumeambiwa na Baba.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Anasema na kuviabudu.
Tena kuna watu wanaabudu jua.
Kabisa. Wapo.
Kuna watu wanaabudu mwezi. Mama Veda anaelewa. Bila mwezi hakuna sikukuu. Bila mwezi hakuna kufunga. Tunaabudu mwezi, tunaabudu Mungu aliye juu. Kwani mwezi unahusika vipi na mimi kufunga siku 30, siku 40? Mwezi unahusika vipi na mimi kumwabudu Mungu? Si ni tarehe tu inapangwa. Haleluya.
Amen.
Tusiabudu.
Amen.
Amekataa. Wala nyota. Chochote kilicho juu. Kama uko hapa na una hiyo kitu unafanya kwako kwa siri, acha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Anasema usije ukaviabudu hivyo na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote. Bali Bwana amewatwaa ninyi na kuwatoa katika tanuu ya chuma katika Misri, mpate kuwa watu wa urithi wake.
Haleluya. Sisi ni warithi wa Bwana. Tumetolewa Misri. Maana ya kutolewa Misri, tumetolewa kwenye makaburi, tumetolewa kwenye utumwa, tumetolewa kwenye kumwabudu mtu ambaye ni mfano wa mwanadamu.
Amen. Woo! Yeah. Asante Bwana.
Maana bila Farao lazima ukimuona uiname mbele yake. Mungu akawatoa watu waliowataka. Sisi ni watu tuliotakwa na Bwana, ili tusiweze kumtumikia Farao, ili tupasa tutoke.
Asante
Haleluya. Maana Misri hakuna msaada. Msaada uko kwa Yesu. Msaada ni kwa Yesu peke yake.
yake.
Ehe, turudi kule Kutoka 20.
Amen.
Tunaenda hivyo. Haleluya.
Amen. Anasema siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, Lakini siku ya saba ni ya Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Siku ya saba akastarehe. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Mstari wa 12. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Haleluya.
Amen.
Anasema waheshimu baba yako na mama yako.
Amen.
Hiyo ni amri ya Mungu, ili siku zako zipate kuwa nyingi.
Mina kubwa, Amen.
Sio mimi nimesema. Kuna watu wanapingana na hizi amri kwamba baba na mama tayari wameshanileta duniani na sasa nimeshakuwa mtumishi, basi nimeambiwa nimwabudu Mungu peke yake. Unaacha kutazama mambo ya familia yenu. Ni mgonjwa wewe tena ukatundikiwe drip ya kwinini.
Kabisa kabisa kabisa.
Haleluya.
Amen.
Neno limesema waheshimu. Maana ya kuwaheshimu ni kuwapa respect zao.
Amen.
Kwamba pasipo nyinyi pia mkukubaliana nikawa Magdalena, leo mimi ningetoka wapi?
I say.
Haleluya. Kuna baraka za wazazi kwenye maisha yetu.
Kabisa. Amen.
Mzazi ni Mungu wa pili kwenye ulimwengu huu.
Amen.
Haleluya.
Amina kabisa.
Akitamka neno linakuwa.
Amen.
Leo kuna watu mnatembea katika umaskini kwa sababu ya laana za familia. Haleluya.
Amen.
Mama ananungunika kule nyumbani kijijini, hukumbuki. Mama anatwanga mpunga mpaka uwe mchele wa kupikwa kwenye sufuria.
I say.
Ni maumivu gani mzazi wakati anatwanga, wewe huku mjini unatokwa jasho la kufanya kazi, ukishika ule mshahara ndio maana unapitiliza.
I say.
Hautaona matokeo. Kuna mtu anatwanga mpunga kule mpaka uwe mchele, na wewe uko mjini unakula anasa na wanawake, unaonga wavulana kwa ajili ya kufurahisha mwili wako. Huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Amen.
Ukilichezea, kuna mtu anaitwa shetani atalichezea. Ndio maana kuna watu wanasema kiti changu. Yaani wewe umekaliwa, kuna mtu amekaa kwenye hicho kiti. Yaani mwili wako ushakuwa kiti cha mtu. Ukisafiri unasafiri naye. Haleluya.
Amen.
Kuna mama wa mtu au baba wa mtu analia saizi. Nimemsomesha mtoto kwa bidii zangu zote. Leo ana kazi nzuri. Nilijinyima kula, nilijinyima kuvaa, nilijinyima kujenga, nilijinyima kufanya vitu vizuri. Leo yeye amepata elimu lakini atukumbuki. Nakwambia utakuwa hakimu mahakamani na wewe utakuwa kama mfungwa tu. Utakula hela za watu za rushwa na mbele ya safari utakufa vibaya kwa sababu ya dhuluma. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wamejinyima. Nilikuwa namwangalia dada yangu siku moja wakati mume wake amefariki. Mumewe amemwachia magari mawili. Moja limeibiwa na familia ya mumewe. Hakuna msaada. Alikuwa yeye na Mungu.
Amen.
Ndio maana wanawake, familia, nyinyi wanaume zetu mliotuoa sisi wanawake, mtupe nafasi ya kujua hata dukani. Mtupe nafasi hata ya kujishughulisha na chochote. Maana kuna leo na kesho. Huyu mama watoto wake watakuwa watumwa kwa ndugu zake na yule bwana kwa sababu tu hakumfanya huyu mwanamke kujituma.
Kazini, kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya mambo yao, interest ya mwanaume anavyotaka. Ni kweli, lakini mfundishe angalau kitu kimojawapo, hata ukiwa haupo, hata kiweze kumsaidia na kumsapoti. Haleluya. Ndio maana nawaambia watu, haya magari tunaonunua hayatuwezi kuyala. Kuna kesho. Jenga nyumba kabla ya gari. Gari si utalinunua tu. Kwanza ni ujinga, gari lenyewe likitoka hapo ni bati. Linaweza likapigwa, kwanza linakupa kazi, stress. Ukiamka asubuhi lazima ulitumikie, ufunue kwanza, uchungulie maji yapo, utoke uangalie oili inatosha, ulipeleke gereji, ukalihudumie mafuta. Ni kama damu ile. Mafuta ni damu, ni mtu yule. Ni vile aongei kama sisi. Haleluya. Anataka service. Akigongwa ni kidonda hicho, lazima ukakipeleke kwa daktari, ukipeleke gereji. Huna nyumba, una gari. Haleluya. Kuna mtu anapona hapa kwa jina la Yesu. Haleluya. Nini nasema? Lazima tujue namna ya kuingia na kutoka mbele za Bwana. Usipojua ni hasara, hakuna faida. Haleluya. Mziki unatoka Dar es Salaam, pesa imeingia, inasahau formula yote uliokuwa nayo. Ndio maana tuko hapa tutengenezane akili, tutengenezane fahamu, ili tukizipata pesa tujue zisitutese. Pesa isikutawale, wewe ndio uitawale pesa. Kuna mtu akishika pesa anakuwa kichaa dakika moja. Haleluya. Yaani hajui hata aifanyie nini. Kwanza anaanza kuita marafiki, anaanza kuwapeleka shopping wakati watoto wake wapo. Anaanza kuwanunulia ndugu rafiki vitu, anaacha familia. Haleluya. Sasa dada anajua kupika hivyo vitu. Ikabidi sasa afanye kwa bidii. Na hiyo kazi kuifanya ilikuwa ni mbinde. Maana dadangu alikuwa bonge la dada. Hey, tishio mjini Arusha. Yes. Alikuwa akipita wanajua amepita mwanamke. Afu mjini anaendesha gari ya manyo. Haleluya. Karina ile. Yeye ndo anapita nayo. Na kipindi hicho wanawake ni wachache sana wanaoendesha magari. Anapeleka vitu supermarket, ana gari. Na anafanya kwa nguvu. Bwana anamwambia kila kitu kipo, hela zipo, unahangaika nini we mwanamke? Dada anasema mimi napenda tu, yani napenda, yani siwezi kukaa tu. Haleluya. Mtu wa Tanga uko Michungwani anamwambia tulia, mzigo upo, kila kitu. Mchaga anasema hapana, siwezi kukaa. Nakaa kwa nini? Kama vipi tu tunaenda wote kupeleka mizigo. Haleluya. Kwa hiyo vile vitu vilimsaidia. Pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Ehe, tuendelee. Nisije nikaenda mbali.
Anaendelea kusema usiue.
Usiue. Rudi kwanza juu hapo.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Siku zako zipate kuwa nyingi.
Siku zako zipate kuwa nyingi.
Katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Mungu wako.
Yaani kumbe baraka za wazazi ukiwa nazo, umetoka kijijini kwenu ni wapi?
Mvumi.
Uko Mvumi.
Kwa gani?
Sasa hivi uko Dar. Kwa sababu ya kuwaheshimu wazazi, ndio maana leo unakula maisha mazuri.
Amen.
Umri huu ungekuwa uheshimu wazazi umeshakufa. Kwa hiyo tuangalie marehemu waliokufa wamekufa na vingi. Haleluya.
Amen.
Ndio maana anasema mtoto Umleavyo ndivyo akuavyo. Mtoto akikushindwa atafunzwa na nani?
Amen. Na ulimwengu.
Si mzazi umekataa maagizo ya wazazi. Kwa hiyo unapotoka pale, ulimwengu utakufundisha. Nilisikia ushuhuda wa baba mmoja akiongea kwenye mtandao, ulinishika kwa kweli. Haleluya.
Amen.
Kijana amesomeshwa, amemaliza chuo, amepata kazi nzuri, amesafiri nje ya nchi kusoma. Baba alijinyima, anatembea na yeboyebo zilizotoboka. Mama ana kanga imetoboka hapa katikati, haieleweki ni mpauko au mbora mpauko, yani haieleweki. Nguo mama alizovaa ni za kumstiri tu sehemu muhimu, sehemu zingine zimetoboka toboka. Nyumba wanaokaa ni ya manyasi, kitanda ni vya kamba. Mtoto yuko Ulaya, kapata mwanamke huko Ulaya. Kwani anakumbuka tena? Anatuma hela kwa wazazi wa mwanamke yule, sio kwa wazazi wake. Wazazi depression, mawazo na kuona kile walichokiweka kama hazina yao. Maana mahali hazina yapo ilipo ndipo moyo wako ulipo.
Kabisa.
Waliwekeza kwa mwanawe, lakini yule mwanao hakujua jinsi ya kureturn zile baraka. Wazazi misongo ya mawazo, wanazeeka bila umri wao kufika. Mvi zimewatoka, wamenyooka, mishipa imewatoka. Ameanza baba kufa, akaja mama kufa.